Tuna ushuhuda mkubwa sana katika siku ya leo, ushuhuda wa kwake Profesa IYKE NATHAN UZORMA, PhD. Ni msomi huyu kabisa wa PhD ambaye alikuwa ni mkuu wa wachawi, lakini sasa amempokea Yesu Kristo. Leo ndio tunao ushuhuda wake mkubwa kabisa, ushuhuda ambao naamini utakubariki. Zipo shuhuda nyingi ambazo nimewahi kuzileta kwako, shuhuda za watu mbalimbali ambao walikuwa wanatumika katika nguvu za giza, lakini ushuhuda huu ni wa kipekee sana katika siku ya leo, ushuhuda ambao naamini utakwenda kukubariki na kupeleka viwango vingine zaidi. Nikukaribishe sana, tutakuwa na sehemu ya kwanza ya ushuhuda wake. Tutakuwa na sehemu ya kwanza ama msimu wa kwanza wa ushuhuda wake, alafu baadaye hata mwakani tutakuwa na msimu wa pili wa ushuhuda wake. Kwa nini tuna misimu miwili? Ni kwa sababu ushuhuda wake ni mrefu sana, ushuhuda wake ni mkubwa sana, na tutaweza kuangazia kwa vipande. Tunaanza na msimu wa kwanza, alafu baadaye tunaenda kwenye msimu wa pili na wa mwisho kabisa. Lakini huyu IYKE NATHAN UZORMA ni nani? IYKE NATHAN UZORMA ni raia kutoka huko Nigeria ambaye ni mtumishi wa Mungu. Huyu ni mtumishi wa Mungu, mtume ambaye amebarikiwa kweli kweli, kuwa na ushuhuda mkubwa sana, ushuhuda ambao kwa hakika umebadilisha maisha ya watu wengi sana ambao wameweza kusikia ushuhuda wake. Kama nilivyokuambia, yeye ni profesa, sio profesa tu wa maneno, lakini ni profesa kweli, nikimaanisha kwamba ana shahada ya udaktari wa falsafa, unaweza ukaisema ni PhD. Ana PhD ya metafizikia. Kwa hiyo yeye ni msomi kabisa by professional, lakini alikuwa kwenye kikundi cha siri cha wachawi, ambapo yeye alifanikiwa kufika katika ngazi kubwa sana katika masuala ya ushirikina na nguvu za giza. Yeye alifanikiwa kufika ngazi ya tano na ya mwisho. Kwa mujibu wake kuna ngazi tano za masuala ya uchawi na ushirikina. Kwa hiyo yeye alifika ngazi ya tano na ambayo ndio ngazi ya mwisho kabisa katika masuala hayo ya ushirikina, huku kukiwa na falme saba ambazo yeye anazifahamu zote. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu bwana huyo ameweza kutoa vitabu vingi sana vikiwa vinaelezea historia ya maisha yake, kukiwa na vitabu vingi mbalimbali kama vile Mkuu wa Wachawi Sasa Ameokoka, ambapo kuna vitabu viwili. Kwa hiyo leo tutaangazia kitabu hicho cha Mkuu wa Wachawi Sasa Ameokoka, msimu wa kwanza na msimu wa pili. Lakini pia ametoa vitabu vingine vingi kama vile Wajue Adui Zako, ametoa kitabu kingine kinaitwa Siri za Mbinguni, ametoa kitabu kingine kinajulikana kama Kuwa Makini na Rafiki Zako, na vitabu vingine vingi ambavyo vimebadilisha maisha ya watu. Huyo ndio IYKE NATHAN UZORMA ambaye kwa sasa ana familia ya mke na watoto watatu, lakini ni mtumishi mkubwa wa Mungu huko Nigeria. Leo tutakwenda kujua ushuhuda wake, lakini kwa kudokeza tu kwamba huyu bwana alikuwa amefikia, nimekwambia kuna ngazi tano za uchawi kwa mujibu wake, lakini yeye alikuwa amefikia ngazi ya tano kabisa ambayo ni ya mwisho. Amefikia ngazi hiyo, lakini kwa neema yake Mungu aliweza kuokoka, aliweza kuokolewa, na kwa sasa ana ushuhuda mkubwa sana sana sana. Na alikuwa na uwezo mkubwa kweli kweli. Alikuwa na uwezo wa kwenda katika falme hizo za juu kabisa na kuweza kuishi huko kwa kutumia mwili wake wa kiroho. Anakwenda huko na mwili wa kiroho, na akifika huko anapewa mwili mwingine, na akirudi anakuta mwili wake mwingine ambao ameuacha ndani. Kunakuwa na miili mitatu ambayo baadaye inaungana na kuwa mwili mmoja. Sio hivyo tu, alikuwa na uwezo pia wa kumiliki na kutawala wengine. Alikuwa na uwezo wa kuona popote bila hata kufungua macho yake. Alikuwa amefikia uwezo wa kutoweka hewani kila anapohitaji, lakini pia alikuwa amefikia uwezo wa kusoma barua ambayo iko ndani ya bahasha, anaisoma anaielewa. Lakini pia alikuwa na uwezo wa kusoma kitabu chenye kurasa 500 na kuelewa yote ambayo yako ndani yake kwa muda usiozidi masaa 6, anakuwa amekielewa. Alikuwa na uwezo wa kupindisha chuma kinene kwa kutumia macho yake tu. Alikuwa na uwezo pia wa kuweza kuiamuru mvua na radi kufuata amri yake. Alikuwa na uwezo wa kusafiri katika ulimwengu wa roho pasipokuwa na kiongozi yoyote.
Ye mwenyewe anapotaka muda wowote anauacha mwili wake na anasafiri. Lakini pia alikuwa na uwezo wa kufanya kisu au risasi kutoingia katika mwili wake.
Lakini pia moja kati ya uwezo wake ambao ulikuwa ni wa ajabu sana ni kwamba alikuwa na uwezo wa kuwa na nafsi nyingi kwa wakati mmoja. Yaani alikuwa na uwezo wa kuwa na nafsi hata mbili na kuwa katika maeneo mawili tofauti kwa wakati mmoja. Sio mawili tu, anaweza kuwa maeneo matatu ama nchi tatu tofauti kwa wakati mmoja. Kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa amefikia kiwango cha mwisho kabisa cha uchawi, ngazi ambayo alikuwa anaelekea sasa kuwa mungu wa dunia, kuwa miungu wa dunia ambao huwa wanaabudiwa, miungu mbalimbali ambao tumewasikia katika dunia hii wakiabudiwa, na yeye pia alikuwa amefikia katika hiyo sehemu. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kujigawa katika maeneo mbalimbali na kujua kinachoendelea kila eneo.
Hayo ni machache, lakini yako mengi sana uwezo ambao alikuwa nao, na uwezo mkubwa kabisa ni ule ambao alikuwa ana uwezo wa kukutana na shetani Lucifer moja kwa moja wakati wowote anapotaka, anakutana naye, anazungumza naye, anapiana naye maelekezo mbalimbali. Huo ni uwezo wa hali ya juu sana. Alikuwa anakutana naye Lucifer ambaye kwa mujibu wake analo jina lingine ambalo anajulikana kama Chitanam. Kwa hiyo leo tutakuja kumfahamu huyu bwana na ushuhuda wake mkubwa, ushuhuda ambao naamini utaweza kutubariki sana na utaweza kutupeleka sehemu kubwa. Kama we ni mgeni hujawahi kufuatilia shuhuda zangu, basi nikukaribishe, maana leo nina ushuhuda ambao ni zawadi kubwa kwa ajili yako. Lakini kwa wewe ambaye umekuwa ni mfuatiliaji wa shuhuda zangu, nikukaribishe kwa sababu huu ni ushuhuda ambao ni wa kipekee sana kuwahi kutokea, kuwahi kunifikia na kuweza kukuletea. Kama nilivyokuambia, tutakuwa na msimu wa kwanza, lakini pia tutakuwa na shuhuda zake, maana ameandika vitabu vingi. Kwa hiyo tutakuwa tunapitia vitabu mbalimbali na tunakuletea hizo shuhuda zake. Hivyo basi nikukaribishe sana tuweze kuanza sehemu hii ya kwanza ya ushuhuda huu wa IYKE Nathan Uzorma, msomi wa PhD ambaye alikuwa ni mkuu wa wachawi. Amefikia ngazi ya mwisho kabisa ya wachawi, lakini kwa sasa amempokea Kristo. Utakuwa nami, jina langu ni Jacktan Msafiri, daktari wa roho. Utakuwa nami katika sehemu zote, mfululizo wote, sehemu ya kwanza mpaka ya mwisho. Karibu na ubarikiwe sana. Inanipa mimi faraja na furaha kubwa na utukufu kwa Mungu ninapoona na kusikia jinsi Roho Mtakatifu anavyofanya kazi duniani katika maisha ya watu wengi katika sehemu mbalimbali duniani kutokana na mchango wa mafundisho yangu. Sitakuwa na fedha wala dhahabu ya kuwapatia watoto wa Mungu zaidi ya mimi kuwa chombo cha Mungu na Kristo cha kupitishia utukufu wake ili watu wote waweze kupata mwanga wa Kristo. Hivyo mpango wangu utakuwa umefanikiwa sana hata kama mtu mmoja au wachache wataguswa na kubadilishwa hadi kufikia ukamilifu wa Kristo. Na wabariki wajumbe wote wa Mungu kwa kuwa wanafanya kazi kama chombo cha Kristo, wakieneza mwanga na upendo wa Roho Mtakatifu katika hii dunia iliyojaa giza na ujinga. Kuna usemi kuwa maisha ya mtu hutegemea anachofanya sasa, kwa sababu yaliyopita yamepita, na maandiko matakatifu nayo yanakazia pia. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Tunajua kuwa kwa Mungu yote yanawezekana. Ndiyo maana ameniita mimi toka kwenye ulimwengu wa giza na kuniingiza katika ufalme wake kwa damu ya mwanakondoo. Katika harakati zangu za kutoa ushuhuda huu kuanzia mwaka 1993, kumekuwa na upinzani mkubwa toka kwa watoto wa watu mbuzi katika kundi la kondoo. Tena kulikuwa na vita kali katika ulimwengu wa giza.
Hata hivyo, kuna msemo kuwa mgunduzi wa kwanza wa chochote kile hukutana na upinzani mkubwa kutokana na mapokeo, mpaka hatimaye ushahidi unapokuwa haupingiki tena. Nilipokuwa naanza kutoa ushuhuda huu, kulikuwa na upinzani na vita, lakini mpaka hivi leo ushuhuda huu upo mikononi mwenu kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kwa ushindi wa watakatifu. Ingawa vita bado inaendelea, lakini kutokana na utukufu wa Kristo nimetamkiwa ushindi kamili katika vita hivi. Ushindi huu ni wako pia kama umeamua kuwa ndani ya Kristo Yesu. Ukweli uliomo katika ushuhuda huu sasa umekufikia. Hata hivyo, naomba ifahamike kuwa hutaweza kusikiliza ushuhuda huu bila kuona nguvu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haijalishi wewe ni nani au una nini, kimsingi ushuhuda huu utaleta mabadiliko makubwa katika maisha yako. Hivyo mpenzi msikilizaji, ninakuasa uweze kusikiliza ushuhuda huu kwa moyo wa sala na kwa uangalifu toka mwanzo hadi mwisho, ili kwamba baraka zote na nguvu ya Mungu iliyopo katika ushuhuda huu ifanyike halisi katika maisha yako. Zaidi ya hayo, napenda kunukuu maneno machache kutoka katika barua ambayo iliandikwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Dr. Emmanuel Ovaedu wa huduma ya CUIGO ya Nigeria. Yeye baada ya kusikia ushuhuda huu alisema, nilipata upako zaidi na nguvu ya Mungu baada ya kusikia ushuhuda huu. Ninashauri kila mtumishi wa Mungu na kila aliyeokoka kusoma kitabu hiki na kusikiliza ushuhuda huu. Kitabu chako kwangu ni kama Biblia ya pili ambayo inanipa ukweli wa nguvu za Mungu Mwenyezi. Mwisho wa kunukuu. Kuna msemo kuwa hakuna aliye kisima cha elimu, wakati ambapo thamani ya elimu ni uwezo wa kuwasiliana na wengine. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, ushuhuda huu utakusaidia kama ushuhuda wa jinsi nguvu ya Mungu inavyofanya kazi. Kama wewe ni mwanachama wa chama cha kundi fulani la kishetani, Muislamu, Mhindu, Mbudha au mwanachama wa chama chochote cha kichawi, Krishna ama kundi la wanaoamini karamu ya mwisho na vyama vingine vya giza, ushuhuda huu utakuonyesha njia ya kweli ya utakatifu isiyo na nguvu yenye mipaka, nguvu ya Mungu kupitia damu ya mwana-kondoo. Wale walio na masikio na wasikie. Mungu na akubariki mpendwa msikilizaji. Amina. Na sasa nikukaribishe tufungue kurasa za ushuhuda wetu. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule na nabii wa uongo. Ufunuo 16:13. Hapa nitaeleza jinsi nilivyoandaliwa hatua kwa hatua na jinsi nilivyokuwa nikitenda kazi katika ulimwengu wa giza, na nitaanza na jinsi nilivyoandaliwa hatua kwa hatua. Kwa kila ngazi zile tano nilizopita hadi kufikia ngazi ya tano ya kuwa mkuu mwenye kuabudiwa, nilipitia mafunzo mbalimbali na ya hali ya juu sana ya ulimwengu wa giza. Kwa mara ya kwanza niliwekwa wakfu katika ulimwengu wa giza nikiwa na umri wa miaka 7 mwaka 1971. Baadaye nilitambua kuwa mafunzo yale yalikuwa ya kuniandaa ili kupata cheo cha ngazi ya kwanza. Nilizaliwa huko Isunjaba katika jimbo la Imo nchini Nigeria. Katika mji nilikotoka, wenyeji humwabudu Mungu aitwaye Njaba, ambaye ni mwenye nguvu na wa kutisha katika kazi zake, na ndiye pepo anaitawala na kumiliki mto Njaba. Watu wa kwetu wanaamini kuwa Mungu huyo ndiye aliyefanya vita vya kikabila visiweze kufika katika eneo letu la Ifunjaba, kwa sababu Njaba ndiye mlinzi wa eneo hilo. Mungu huyo pia anao nyoka waitwao Ekenjaba, ambao nao huabudiwa kama nyoka watakatifu. Katika eneo letu pia nyoka hao Huweza kutembelea watu na kuishi nao bila kuwaletea madhara yoyote. Hata watoto wadogo huweza kuwachezea nyoka hao ambao huwauma tu watu wenye nia mbaya. Kabla ya kuanza mafunzo hayo na nikiwa bado mdogo, nilikuwa najiona nipo katika ulimwengu fulani wa kiroho nikiwa kama kamanda wa nyoka hao. Nilipata uzoefu wa kwanza wa mafunzo hayo nilipokuwa na umri wa miaka 3 mwaka 1967, na ilikuwa katika ndoto. Na katika kila ndoto niliyoota nilijiona mimi kama ni joka kubwa katika mto nikiwa natoa amri kwa wadudu wengine kama vile kenge, ndege pamoja na nyoka hao watakatifu, yani ekenjamba. Nilikuwa naota mara nyingi kuwa nilipokuwa katika lile umbo la joka kuu, nilikuwa nakutana na viumbe vingine vya kila namna ambavyo ni roho mbalimbali, na mara nyingi zilikuwa zinanitangaza mimi kuwa ndiye kamanda wao katika eneo lote la Njaba. Waliniambia kuwa mimi nilizaliwa hapa duniani ili nije kufanya kazi kama mwakilishi wa ulimwengu wa giza usioonekana, na nilionywa nisimwambie yeyote kuhusu siri za ndoto hizo. Wakati ule wa vita vya kikabila nchini Nigeria mwaka 1967 hadi 1970, mimi nilikuwa na wazazi wangu katika kijiji fulani karibu na mto wa Niger, na cha kushangaza ni kuwa hiyo vita haikufika kule kwetu. Wakati watu wengi wanahangaika na njaa wakati wa vita, sisi kwetu tulikuwa na chakula cha kutosha kabisa. Hata hivyo, kijiji hicho karibu watu wote ni wachawi, washirikina, wajumbe wa nguvu za giza na waabudu mila na desturi. Katika kijiji chetu wakati huo hapakuwa na kanisa hata moja, na mtu yeyote ambaye hakuwa mshirika wa nguvu za giza hakuweza kuishi hapo hata kama ni kwa muda mfupi. Yeyote aliyejaribu alitiwa ulemavu na wakati mwingine kuuawa. Hapo ndipo nilipokutana na mapepo kwa mara ya kwanza. Katika kijiji chetu tunayo imani ya asili inayoitwa Okonko. Imani hiyo inahusiana na kuabudu mizimu. Baba yangu aliniingiza huko ambako nilipewa jina la Mfalme wa Okonko. Katika elimu ya ulimwengu wa roho, safari ya kiroho inamaanisha kusafiri nje ya mwili. Hata hivyo, kuna tofauti kati ya kusafiri kiroho kwenda katika ulimwengu wa anga na kusafiri kiroho kwenda katika majini, ardhini, kwenye moto na maeneo mengine ya kiroho. Kusafiri kiroho kwenda katika anga za juu ni kwenda katika ulimwengu wa juu nje kabisa ya anga, maji, ardhini na kwenye moto. Na sasa nitakueleza safari yangu ya kwanza katika ulimwengu wa roho. Katika safari hizo za kiroho, sehemu pambanuzi ya nafsi ambayo ni mfano wa mwili wa nyama hutengwa na mwili halisi wa nyama kupitia nguvu kuu ya kichawi. Baada ya utengano huo, ndipo mhusika huweza kusafiri kwenda katika anga zote hizo akiwa na hisia zake zote, yaani anaona, anasikia, anagusa kitu na hisia zingine zote za mwili. Lakini katika hatua hiyo, ule mwili wangu wa kiroho unakuwa bado umeungana na ule mwili wangu wa nyama kupitia kitu fulani mfano wa kamba ya fedha. Mtu akifa, kamba hiyo hukatika na mwili wa kiroho hauwezi tena kuurudia mwili halisi. Soma Mhubiri sura ya 16 mstari wa 6 hadi 7. Safari yangu kwenda katika ulimwengu wa roho ilifanyika mwezi Novemba mwaka 1971. Hapo ndipo shughuli zangu za uchawi zilidhihirika wazi kwangu. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kusafiri nikiwa nje ya mwili wangu na sikuwa katika ndoto. Kilichotokea ni kwamba siku moja usiku nilijihisi kama nimeshikwa na mshtuko wa umeme ambapo mwili wangu wote ulianza kutetemeka.
Wakati huo nilikuwa bado niko macho kitandani kwangu. Mara nikajiona nimesimama pembeni mwa mwili wangu. Baada ya hapo nilianza kukimbia ndani ya shimo kubwa ambalo lilikuwa na giza nene. Hii ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kusafiri katika roho. Nikiwa naendelea kukimbia ndani ya lile shimo lenye giza, nilisikia sauti nyingi zikisema, karibu, karibu, karibu. Sikuweza kuwaona watu hao maana kulikuwa na giza nene. Lakini nikaendelea tu kukimbia mpaka nikafika mwisho wa shimo hilo. Baada ya kutoka nje ya lile shimo, niliona mwanga mkali sana. Na nilipoingia katika ule mwanga, nilimuona kiumbe fulani amesimama mbele yangu. Na pamoja naye kulikuwa na kundi la wachawi nguri 120. Kichwa chake kiling'aa kama ule mwanga mkali niliouona. Subiri kwanza kidogo, maandiko yenyewe yanasema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Soma Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 14. Kiumbe huyo wa ajabu alijitambulisha kwangu kama Sati Gopinatha. Baadaye alinitaarifu kuwa yeye alishuka toka kwenye ufalme wa Mungu ili kunibariki na kwamba kuanzia wakati huo alifanyika kiongozi wangu wa kiroho kutokana na kazi ambazo ningezifanya muda mfupi baadaye. Baada ya miaka kadhaa, Sati Gopinatha alinitokea tena na kuniambia kuwa yeye aliwahi kutokea duniani huko Marekani na Ulaya kama Mtakatifu Jemaini, na pia alishaishi duniani kama mwanadamu wa kuitwa kwa jina la Francis Bacon. Ikumbukwe kuwa jumuiya fulani fulani humwabudu Mungu kupitia mkuu aliyeinuliwa aitwaye Mtakatifu Jemaini. Baada ya kujitambulisha kwangu, Sati Gopinatha alisisitiza kuwa baada ya muda fulani nitaweza kujua kazi nitakazokuwa nikizifanya. Na kuanzia wakati huo, yeye akawa ndiye kiongozi wangu wa kiroho katika mambo yote ya kichawi. Baadaye Sati Gopinatha alinipa kitu mfano wa karanga ambacho katika ulimwengu wa roho ulikuwa ni moyo wa binadamu. Akanipatia, lakini aliniamuru nisikitafune kwanza. Sati Gopinatha akaendelea kunielekeza na kunionya kuwa kila ninachokifanya pale kibaki kuwa ni siri kubwa mpaka pale nitakaporuhusiwa. Kwa hiyo niliapa kiapo cha kutunza siri, na kukiuka kiapo hicho adhabu yake ni kifo ndani ya muda usiozidi masaa 72. Baada ya kuapa maelezo hayo, Gopinatha aligusa kichwa changu kwa mkono wake wa kushoto na mara nikabadilika na kuwa nyoka. Alinibeba mpaka mahali fulani na kule nikabadilika tena na kuwa binadamu. Na hapo ndipo nilipogundua kuwa nilikuwa nimewekwa wakfu kutumika katika ulimwengu wa giza, na kwamba tukio hilo lilifanyika ndani ya jangwa la Gobi, na pia kwamba wale alioambatana nao Sati Gopinatha walikuwa ni wachawi nguri wa kundi la Abramerin. Katika siku ile ile, maelfu ya mapepo na wajumbe wa nguvu za giza walihudhuria sherehe za kusimikwa kwangu, ambayo iliendeshwa na Sati Gopinatha mwenyewe na kushuhudiwa na Tau, mkuu wa wachawi wa kundi la Abramerin. Wakati wa sherehe hiyo, Gopinatha aliniagiza kutafuna ile karanga ambayo kimsingi ulikuwa ni moyo wa binadamu. Nilitafuna na baada tu ya kumaliza, nilihisi nguvu na uwezo wa kuweza kusikia lugha zote za kichawi zilizokuwa zinatumika pale na katika falme zote za giza. Wakati sherehe za kuapishwa kwangu zikiendelea, kulikuwa na moto katikati yetu, ambapo niliambiwa kucheza na kuzunguka mara 108, kisha nipite katikati ya ule moto mara 7. Baadaye ililetwa damu ya mtu ambayo ilitumika kuosha nusu ya mwili wangu upande wa kushoto, na baadhi ya damu Ikatumika kunipaka katika macho yangu na kuwekwa alama kwenye paji la uso wangu. Kuanzia hapo nilianza kutumia macho kuwashambulia watu wengine kwa kuwarushia miale ya moto. Walipomaliza kuosha upande wa kushoto wa mwili wangu, kiumbe mmoja aitwaye Gaura akasimama katikati ya wote waliokuwepo. Huyo kiumbe ndiye aliyebeba ile nembo yenye namba 333. Wakati amesimama pale, akapewa alama fulani ya siri kutoka kwa Tau. Halafu akaamliwa na Gopinatha kuingia ndani ya mwili wangu na kuchukua nafasi upande wangu wa kushoto, na kutoka dakika ile hicho kiumbe kinachoitwa Gaura kikabaki kuwa nafsi yangu ya pili kwa ajili ya shughuli zangu za mambo ya giza na uchawi. Gaura aliamriwa kubaki na mimi mpaka nitakapopandishwa cheo cha pili. Kuanzia wakati huo, nami nikaanza kuitwa Gaura katika ulimwengu wa nguvu za giza. Na tokea wakati ule upande wangu wa kushoto ulikuwa ukimilikiwa na mapepo tofauti tofauti, kwani kila nilipopandishwa cheo, pepo nalo lilibadilishwa. Kutoka mwaka 1971 hadi 1992, mwaka ambao niliokolewa na nguvu ya Yesu Kristo, sikuishi kama binadamu huru na kamili, kwa sababu nilikuwa naongozwa na nafsi nyingine ya pili. Baada ya sherehe ya kuwekwa kwangu wakfu kukamilika, nilijigeuza tena kuwa nyoka. Sati Gopinatha akanichukua tena hadi kule nilikouacha mwili wangu, na mara nikajikuta nimefika mahali pale mwili wangu ulipolala. Tulipofika alinidondosha pale kwenye mwili wangu. Aliponidondosha nikasimama kama binadamu, lakini nilishangaa nimegawanyika na kuwa watu watatu ndani ya mtu mmoja. Nikaona kuwa mwili wangu uko kitandani. Mimi mwenyewe nilikuwa bado na ule mwili wa kiroho, na ile nafsi yangu ya pili, yani Gaura, nayo ilikuwa imesimama pembeni yangu kama mtu kamili tena. Baada ya sekunde chache, ile miili mitatu ikaungana na kuwa tena mtu mmoja ambaye ni mimi mwenyewe, na nikarudi katika hali yangu ya kibinadamu. Kutoka siku ile ya kuwekwa wakfu na baada ya kupata nafsi ya Gaura, niliweza kutembelea sehemu mbalimbali katika ulimwengu wa giza, na kila nilipokuwa katika anga hizo za kiroho, nilikuwa naweza kujibadilisha na kuwa katika maumbo tofauti tofauti, makubwa na madogo. Nilikuwa pia naweza kujibadilisha na kuingia ndani ya mtu au kupitia milango iliyofungwa, ukuta na hata kuweza kupita kwenye vitu vingine vyovyote vigumu. Katika muda wote wa miaka 21 ya uchawi, nilikuwa naishi maisha kamili ya uovu na nilikuwa nafanya mambo mengi ya kinyama. Nilikuwa na ujuzi mkubwa wa kupata kitu chochote nilichokitaka kutoka kwa mtu yeyote. Sasa nataka nielezee kwa kifupi tukio moja nililomfanyia askari polisi mmoja katika moja ya harakati zangu za kichawi. Sikia hii. Mnamo mwaka 1985 nilifanya mkataba na kampuni fulani mjini Benin ili wanifanyie kazi kwa makubaliano ya kulipa baada ya kazi kuisha. Mkurugenzi wa ile kampuni hakukubali kufanya ile kazi pasipo malipo ya awali, lakini baada ya kutumia uwezo wangu wa kichawi alikubali kuifanya ile kazi, na tena kwa muda mfupi tu. Baada ya kazi kukamilika, nikakataa kulipa pesa, kwani nilijua hakika kuwa kwa kutumia uchawi wangu hamna mtu yoyote ambaye angeweza kunifanya chochote. Walipoona kuwa nimekataa kulipa, wakaleta polisi ili wanikamate. Walikuja askari polisi wawili wakiwa wameongozana na yule mkurugenzi pamoja na dereva na viongozi wengine wa kampuni. Siku hiyo mimi nilikuwa na wafuasi wangu 6 katika nyumba yangu iliyoko mtaa wa Adoro, ni katika jiji la Benin. Nia yangu ilikuwa nifuatane nao hadi kituo cha polisi alafu niwafanyie uchawi kule kule, lakini Gaura ambaye ni nafsi yangu ya pili akanizuia kufanya hivyo. Badala yake akaniamuru niwafukuze wote mara moja. Nikawaambia wale polisi kurudi mara moja na mimi mwenyewe nitawafuata kule kituoni. Polisi mmoja mwenye cheo cha sergeant akapandisha hasira na kunikaripia akisema nisiwapotezee muda wao kwa sababu mkuu wa polisi alitaka kuniona kituoni mara moja. Nguvu zangu za giza zikanijia na nikamtumia mara moja mapepo yakamaliza nguvu zote. Nikachukua fimbo yangu ya kichawi ili niweze kumuua mmoja wao kwa sababu wote tayari walikuwa wameshikwa na nguvu zangu za giza. Hata hivyo, wote walifanikiwa kutoroka na kukimbia. Wale polisi waliahidi kuja tena kunikamata, lakini nikawatumia mapepo mengine na matokeo yake hawakuweza kurudi, na hata wenye ile kampuni hawakurudi tena hadi leo, na ikawa ndio mwisho wa suala hilo. Tukio la kupandishwa cheo cha pili na kupewa muhuri wa Kari 666 lilifanyika katika hekalu moja liitwalo Katamisha katika ufalme wa majini mwezi Novemba 1975. Kumbe kiumbe anaitwa Katamisha ambaye ni mume wa Malkia wa Deta ndiye mtawala wa eneo hili la ufalme wa majini. Wakati wa sherehe hiyo kulikuwa pia na binadamu wengine wanne na mamia ya roho zingine kushuhudia. Wote tukasafiri kiroho hadi kwenye eneo la sherehe hiyo, na lilikuwa limeandaliwa vizuri sana. Wote tulikuwa kimya tukimsubiri Mungu Kalia ambaye ndiye mtawala wa ufalme wote wa majini. Baadaye tukaanza kuimba tenzi takatifu za Gama, na huku tukimsubiria pia mwalimu wangu Sati Gopinatha kutokeza. Baada ya muda mfupi tu Sati Gopinatha alitokeza, na pamoja naye walikuwa pia Katamisha pamoja na viumbe wengine wawili. Gopinatha alivaa kanzu nyeusi. Wote waliketi katika viti vyao vya heshima na utukufu. Wale mapepo wawili waliokuja nao wakasimama pembeni mwao, wakati wengine tukiwa tunaendelea kucheza mbele ya sanamu ya Kalia. Baada ya kumaliza kucheza, Sati Gopinatha akaanza kutoa hotuba fupi. Akasema kuwa mimi nimebarikiwa tena kwa kuchaguliwa kuwa chela, yani mwanafunzi wa mambo ya siri ya maisha makuu. Baadaye Katamisha naye alisimama na kuongea huku akinukuu waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8 unaosema, kwa maana wako watatu washuhudia mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni mmoja. Baadaye alitafsiri andiko hilo kiupotoshaji akisema kuwa wakati mtu mmoja alipolishwa kwa damu ya binadamu akiwa ndani ya ufalme wa majini, roho yake hukubaliana na ukweli kuwa damu ya binadamu ina nguvu kubwa iliyojificha. Hatimaye ile sanamu ya Kalia ilinyoosha mikono yake miwili, kisha akatokea kiumbe na kuingia ndani ya chumba cha giza, na mara akaletwa mtu aliyefungwa na minyororo. Yule mtu akaletwa hadi kwenye mikono ya ile sanamu ya Kalia. Mtu huyo alikuwa uchi. Baadaye akatokea kiumbe mwingine ambaye alileta maji na kumwosha yule mtu na kumfunika kwa nguo nyeupe. Mara tu baada ya kumfunika yule mtu akageuka na kuwa ng'ombe. Baada ya hapo niliamriwa kutamka maneno haya: nakushukuru na kukusifu wewe Mungu Kalia, uliyenipa mwili na damu ya ng'ombe huyu kwa ajili ya nguvu. Natoa shukurani kwa Sati Gopinatha na Katamisha kwa baraka zao za kipekee kwangu. Ninapokula nyama hii na kunywa damu hii ni alama ya kupandishwa daraja, na ninaahidi kutimiza kazi zangu zote kama nitakavyoagizwa, na iwe hivyo. Baada ya sala hii, kichwa cha yule mtu kikageuka kuwa cha ng'ombe na kikakatwa.
Hatimaye wote tukala nyama na kunywa damu, ila ni mimi peke yangu ndiye niliyeruhusiwa kula moyo wa yule binadamu. Zoezi hili likafanyika la mimi kuingia katika ngazi ya pili ya cheo. Katika ngazi hii ya pili, Gaura ambaye alikuwa nafsi yangu ya pili aliondoka, na badala yake akaja kiumbe mwingine mkubwa aitwaye Arapiani na kuchukua nafasi yake. Kutoka dakika ile jina langu likaitwa tena ni Arapiani katika ulimwengu wa nguvu za giza. Ilikuwa ni kama saa 8 usiku tukiwa tunamaliza sherehe yetu. Ghafla palitokea moshi mzito uliotuzunguka wote. Moshi huo ulileta kizaazaa kikubwa miongoni mwa wote tuliokuwepo mahali hapo. Hivyo kila mmoja wetu mahali pale, akiwemo Gopinatha na Katamisha, alijitahidi kutoroka ili kujiokoa. Wakati tunajaribu kukimbia, Sati Gopinatha aliamuru kwamba tufuatilie ni wapi ule moshi ulikuwa ukitokea. Bila kuchelewa, tukaenda mara moja kwa kufuata njia nyingine ili kujua chanzo chake. Baadaye tuligundua kuwa ule moshi ulikuwa unatokea katika nyumba fulani mjini Nairobi, Kenya, ambamo watu watano tu walikuwa katika maombi mazito wakisali na kuamuru kwa jina na damu ya Yesu. Ndugu hao watano walikuwa wakiomba huku wakiita moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Walikuwa wakiita damu ya Yesu ili kuharibu kila mipango na harakati za nguvu za giza. Na walikuwa wakitamka waziwazi kuwa Bwana Yesu aangamize kila mikutano ya nguvu za giza katika maji. Naam, tuishie hapo kwa wakati huu. Tafadhali usikose mwendelezo. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli wa Profesa IYKE Nathan Uzorma wa huko nchini Nigeria, ambaye alikuwa mkuu wa wachawi na sasa amekwisha mpokea Kristo. Mimi ninayekusimulia ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri, Dokta wa Roho. Unaweza kunipata Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kama unataka kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda nyingine nyingi sambamba na simulizi za kweli kutoka kwetu, unazipata katika channel yetu ya YouTube kwa jina la Promover TV. PROMOVER TV, Promover TV. Facebook, Instagram na Twitter pia ni kwa jina hilo hilo la Promover TV. Lakini kama unataka kutupata moja kwa moja kwa ajili ya maswali, maoni au mapendekezo, tutafute kwa namba zifuatazo. Lakini pia namba hizi zinaweza pia kutumika kwa ajili ya kuchangia pesa ili kukiwezesha kipindi chetu cha ushuhuda. Namba hizo ni 0784 074 462 au 0766 29 43 35. Kiunganishi yani country code ni +255, yani kujumlisha 255, Tanzania. Asante kwa muda wako na tukutane katika sehemu inayofuata. Barikiwa sana.